Mbeya City. Timu mbili zinakutana zote zikiwa katika mazingira tofauti kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo Mbeya City wenyewe wako mkiani, wamepoteza mechi zote mbili za kwanza dhidi ya Azam FC na Simba, wakati kwa upande wa Mtibwa Sugar mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prisons walishinda hapa goli 1-0 likifungwa na Stamili Mbonde, lakini mechi ya kwanza walifungwa magoli 2-1 na Yanga uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kwa timu hizi mbili zinakutana katika mazingira ambayo Mbeya City wanahitaji alama tatu muhimu zaidi ambazo tayari Mtibwa wao wameshaonja, wamezipata katika moja kati ya mechi nzuri kabisa dhidi ya Tanzania Prisons iliyopigwa uwanjani hapa Manungu Complex mkoani Morogoro. Na mpaka sasa Mbao FC ndo wanaongoza wakiwa na alama 7 baada ya kushuka dimbani mara tatu wakishinda michezo miwili, sare moja na hawajapoteza. Mbeya City kama nilivyokueleza, wao wako mwishoni kabisa, nafasi ya 20, nafasi ya 19 Prisons ambao wamepoteza michezo yote miwili kama ilivyokuwa kwa Mbeya City. Mbeya City, Ramadhani Malima ambaye alipata kadi nyekundu dhidi ya Azam FC hayupo, lakini Ibrahim Ndunguli na Eric Kyaruzi Mopa watakaa katika defense line kule mbele, Chunga Said, Bakari Masudi na Medson Mwakatundu, bila kumsahau Eliud Ambokile ndio watakokuwa wanaongoza safu ya ushambuliaji ya kikosi hicho cha Mbeya City. Wanakoma kumwanya kutoka kule Mbeya. Alex Mahagi ndo referee anatokea Dar es Salaam, wakati line 1 ni Gaspar Keto kutoka Arusha, line 2 ni Sudi Hussein kutoka Kigoma, wakati fourth official ni Martin Sanya wa hapa Morogoro, wakati golini kule kwa Shaban Hassan Kado. Mwamuzi yule msaidizi anakagua kagua, nyavu zimekaa sawa sawa, kandanda imeshaanza. Hii ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, uwanja wa Manungu Complex hapa Morogoro, wenyeji Mtibwa Sugar wakicheza na Mbeya City. Stamili Mbonde anamwekea uzuri kabisa Ismail Mhesa, nafasi hiyo kwa Mtibwa. Mhesa acheza on Chaima, kona. Wacha tuone mambo yatakuwaje. Ali Shomari anaweka kona nzuri kabisa, cheza on Chaima, goalkeeper wa Mbeya City katika ima yake. Inawekwa kona, Shabani Kado anaupangua uzuri. Nditi. Nafasi hiyo sasa anajaribu kutengeneza. Rifat Hamisa anamwekea Stamili Mbonde. Mbonde! Goli zuri kabisa anafunga Stamili Mbonde, akienda kuwachezesha wenzake kule kama hataki vile. Rifat Hamisa anatengeneza nafasi nzuri kabisa na mkuta Stamili Mbonde na anamchungulia goalkeeper On Chaima na kuweka goli la kuongoza kwa wanatamtam Mtibwa Sugar. Angalia pasi ile nzuri kabisa, Mbonde akiwa katika engo ngumu kabisa akampoteza goalkeeper On Chaima na kufunga goli la kuongoza likiwa ni goli lake la pili katika msimu huu wa Tanzania Premier League. Kumbuka alifunga dhidi ya Prisons hapa hapa uwanja wa Manungu Complex. Pasi murwa kabisa ile, Stamili Mbonde aka control boli lile, Eric Kyaruzi akapotea maboya, akaweka mpira moja kambani, maridadi sana hii. Mtibwa 1 Mbeya City 0. Goli zuri kabisa la Stamili Mbonde. Ali Makarani counter attack, Mtibwa anajaribu kwenda sasa. Rifat Hamis bado anaangalia afanye nini. Rifat analamba chenga, aliingia, alikubali Eric Kyaruzi akalamba nyasi, aliingia kichwa kichwa, akaja akiingia kwa nguvu kweli kweli. Poki Mwakinyuke, Bakari Masud apoteza kizembe kabisa ule. Stamili Mbonde anawekewa Jafari Kibaya, ataweza kuwahi, ameshafika Kibaya. Kibaya anafanya ubaya. Mhesa, goal kick.
Henry Joseph anasimama uzuri. Bakari Masud nakuta Mpoki Mwakinyuke. Mpoki weka ndani kule, nafasi nzuri kabisa. Oh! Eliud Ambokile anapoteza nafasi nzuri kabisa kwa Mbeya City. Tatuone hii kama Mbeya City wataweza kuitumia uzuri. Wanaume watatu wako pale. Chunga Said. Save nzuri sana Shabani Hassan Kada, angezembea tu angeona nyavu zinatikiswa kule. Kona. Majaliwa Shaban Kibaya ana defend uzuri sana. Chanongo Isa Rashid jaza mtungi kule, weka nyingine kule, cheza uzuri kabisa ile. On Chaima yeye ndo shujaa pale, alipiga pressing, ana defend uzuri sana. Chanongo Isa Rashid jaza mtungi kule, weka nyingine kule, cheza uzuri kabisa ile. On Chaima yeye ndo shujaa pale, alipiga pressing, ilimiminwa ile na Isa Rashid baba wa akapiga volley ile, ingawa alikuwa amefikiria amemaliza kazi. On Chaima shujaa. Kona hiyo Isa Rashid left footer mzuri huyu, anaweka kona nzuri kabisa, nafasi nyingine tena kule, bao la pili, bao la pili hilo. Mtibwa Sugar wanaweka, anakwenda nafuta kiatu chake kile. Isa Rashid amewekewa mguu kwenye goti lake pale na Ismail Aidan Muhesa ambaye ameweka bao la pili kutokana na makosa iliwekwa kona ile. Victor Angaa amechomesha kule. Victor Angaa amechomesha goli la pili kwa Mtibwa. Ilikuwa eka eka. Muhesa baada ya kupoteza nafasi ile akaitumia vizuri kabisa nafasi ambayo imesababishwa na Angaya ambaye aliweka kifuani kimakosa, bao likiwa ni la pili hilo. Ni kipindi cha kwanza kimemalizika, ni mapumziko sasa, mabao yakiwa ni mawili kwa Mtibwa. Mbeya City hawajapata kitu. Stamili Mbonde akienda kambani na Ismail Aidan Muhesa katika mchezo ambao timu zote zimecheza uzuri. Mbeya City wamejitahidi kiasi, lakini wamepoteza nafasi kadhaa. Mtibwa Sugar wa kutumia nafasi mbili kwa uzuri. Kipindi cha pili kama kawaida kimesharejea hapa Manungu Complex, ambapo ni mpambano huu wa Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya City. Henry Joseph kwenye ulinzi, Kalamba Nyasi chunga anaingiza uzuri kona. Peter Mapunda anachonga kona ile na anaiweka nzuri ile, weka kule, referee anasemaje? Goli hilo kwa Mbeya City, ni goli kwa Mbeya City, wanachukua gozi lile kwenda katikati. Wacha tuone hii. Peter Mapunda aliweka kule, Eric Kyaruzi Mopa alijaza kona murwa ile, walinzi wakazuba, ukamkuta Eric Kyaruzi Mopa akaweka goli la kwanza kwa Mbeya City. Kwa maana hiyo msimu huu Kyaruzi anakuwa mchezaji wa kwanza wa Mbeya City kufunga goli. Nafasi hiyo Majaliwa Shaban anawekea ndani kule, cheza uzuri kabisa Henry Joseph. Kona, mzee wa mabutu kichwani, Peter Mapunda weka kona nzuri kabisa, gonga ile nguzo. Majaliwa anaotia njaa Mapunda. Ehe, kibanda kimeungua tena cha makuti. Mwesa na Kabanda. Mwesa ameshindwa kucheza uzuri kabisa. Sasa umetoka, lakini wanarusha Mbeya City. Mpoki Mwakinyuke jaza mtungi ndani kule, anakutana nayo John Kabanda, weka ndani kule, Angaya kutana kichwa kile cha Shabani Musa Nditi huko chini hivi sasa. Haikuwa nzuri hii. Sema alijihami uzuri Shaban Nditi, hajakutana mguu ule moja kwa moja.
Ilikuwa ni moja kati ya matukio ambayo yalitokea na akamtoa uwanjani Rifat Hamis, akaingia Jafari Salum Kibaya. Mishemishe Shabani Kado alimlamba chenga uzuri kabisa kwa kujiamini, vitu vya Muhesa hivyo. Chanongo Haruna anaondoka mwenyewe, Haruna anapenyeza pasi ile, Jafari Salum Kibaya, referee anasema ni offside. Analalamika kweli kweli. Ali anaiomba vizuri, imemfikia Ali Shomari. Awadhi bado anazunguka, Awadhi ingiza ndani kule, Mhesa konga Maselele, weka nyingine tena kulipoteza nafasi ile, fana lek kuda dada dek aliachia, ila malikunjuka shuti lile. On Chema, sifuate mashuti kama hayo, takufa. Karibia zile zilikuwa ni mita takribani 15 hivi, weka ndani nyingine kule, lakini wapi. John Kabanda, Mbeya City wanatafuta goli, inawekwa kule, ataweza kucheza Angaya, weka kule ndani kule, oh! Cheza Kado, ilikuwa inazama kambani ile. Victor Angaya, kichwa kizuri mno, alipiga kimasiara. Lefra anasema ni goal kick, wachezaji wa Mbeya City wanalalama. Hangali kwenda, aliugusa mpira ule Kado, kwa mujibu wa picha za marejeo. Angalia, ilimgusa kwenye incha zake za vidole. Hali ni dhohofu. Eric Kyaruzi Mopa. Mechi ya tatu mfululizo Mbeya City wanapoteza mabao 2-1. Kubwa aliloliongeza leo ni kwamba amefunga angalau goli moja, na kwa ujumla wamefungwa magoli 6. Walianza kufungwa 2-0 na Azam FC, wakafungwa 2-0 na Simba, mechi zote zikichezwa Dar es Salaam. Mechi ya tatu katika ratiba anacheza na timu ngumu kabisa Mtibwa, wanapoteza 2-1, point 9 wanapoteza zote Mbeya City.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.